Sasa nataka kusema maneno makubwa, naomba mnyamaze. Kama mjaelewana na binti mpaka saizi ujue umelala peke yako. Niseme nisiseme? Unajua sisi tunatoka vijijini ndugu Polepole, tukija hapa na hii staili yenu ya hamasa ya Dar es Salaam, watu wanakatika, inabidi mpaka usali ili ukumbuke ndoa nyumbani. Kwanza nataka nimshukuru Mungu sana kunipa fursa ya kuja kukiombea kura Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu wana Dar es Salaam, wana Ukonga, wanazigiziwa namna nilivyoumbwa mimi, si mtu wa jeuri, lakini namuomba Mungu anisaidie jioni ya leo niongee Kiswahili chepesi mno ambacho hakihitaji umalize darasa la saba ili kujua mimi nasema nini. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, mikoa yote ina hadhi moja, lakini Dar es Salaam hadhi yake ni kubwa. Dar es Salaam tunawategemea wakazi wa mkoa huu, uelewa wenu uwe mkubwa kuliko uelewa wa wakazi wa mikoa mingine. Dar es Salaam tunawategemea muwe wajanja kuliko wakazi wa mikoa mingine. Uongo kweli? Maana Dar es Salaam utapeli ulianza hapa, Dar es Salaam Kanyaboya ilianza hapa, Dar es Salaam wizi wa viwanja ulianza hapa, Dar es Salaam kila ujanja umeanzia wapi? Sasa mbona mmeshindwa kuielewa Kanyaboya ya siasa? Vyama vya siasa vinapoingia kwenye uchaguzi mkuu vinaingiza mambo makubwa mawili. Vinaingiza mgombea, lakini vinaingiza na ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ndio inabeba hoja zote zitakazofanyiwa kazi kwa miaka mitano. 2015 CCM tulikuja na mgombea wa urais ndugu Magufuli, tukaja na kitabu chenye mipango ya kutekelezwa kwa miaka mitano. Tukazunguka nchi nzima kunadi, Watanzania kwa wingi wakamkubali ndugu Magufuli kwa rais na wakakubali kitabu chake, mipango yake ndiyo itekelezwa kwa miaka mingapi? Niseme nisiseme? Ndugu Waitara, mimi nataka niseme wanaokulaumu hawajafikiria sawa sawa. Waitara akapata ubunge kupitia chama chake cha Chadema, lakini mipango ya Chadema haikuchaguliwa. Kwa hiyo akawa Waitara na mshahara, Waitara na posho, lakini mipango ni ya chama kingine. Hivi ndugu zangu, Dar es Salaam hapa kuna Wakristo na Waislamu wote, si wanamuomba Mwenyezi Mungu? Hivi inawezekana padri hayuko kanisani ukamwomba shehe kuendesha ibada ya Kikristo? Ndicho mlichofanya nyie. Ilani ya chama kingine, imamu wa chama kingine. Kwa hiyo Waitara ameona namna ya kuendesha hili zoezi ni ngumu, na mimi nataka nimsifu Waitara. Wabunge wenzako wengi wametoka Kapa, lakini Waitara namna unavyoweza kuzunguka kwenye kodi, kuna baadhi ya miradi umeipata. Ile umeipata kwa fight yako peke yako, sio chama chako.